Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kwa jina la Taifa Stars, ambacho kikosi hiki kimeweza kutangazwa na kocha Hono Janza, ambapo kikosi hiki kitaingia kambini kwa michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Libya kwenye kalenda ya FIFA. Ikumbukwe ligi inatarajiwa kusimama kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 25. Kwa hiyo kwa upande mwingine watapisha mashindano yale yanayosimamiwa na FIFA, yani kwa timu za taifa. Kwa hiyo kwa upande mwingine kupitia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania kwa sasa Hono Janza ameweza kukitangaza kikosi ambacho kinaunda wachezaji wale wanaunda senior timu ya taifa ya Tanzania. Kikosi hiki cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeweza kutangazwa, basi timu ambazo zimeongoza kwa kutoa wachezaji wengi ni Simba na Yanga, ambapo kila timu imetoa wachezaji watatu watatu kwa mujibu wa kocha Hono Janza. Na ukiangalia kikosi hiki ameweza kuwaita baadhi ya wachezaji pasipo kuangalia ni Simba ni Yanga ni Azam, basi ameweza kuchagua katika timu mbalimbali ambazo zinafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara na ulimwengu mzima kwa ujumla, ambapo kuna wachezaji wa Kitanzania wanacheza. Tukienda kuanzia kikosi hiki ni kama ifuatavyo. Magolikipa ni kama ifuatavyo: Aishi Manula wa Simba Sports Club, Beno Kakolanya wa Simba Sports Club na Saidi Kipao wa Kagera Sugar. Kwa upande wa mabeki kuna Kibwana Shomari kutokea Young Africa, kuna Datus Peter kutokea Kagera Sugar, David Luende kutokea Kagera Sugar, kuna Abdul Malik Adam kutokea Namungo, kuna Abdi Banda kutokea Chippa United ya Afrika Kusini, kuna Carlos Protas kutokea Tusker ya Kenya, kuna Oscar Masai kutokea Geita Gold, Dickson Job kutokea Young Africa, Abdalla Mfuko kutokea Kagera Sugar. Kwa upande wa viungo kuna Himid Mao Mkami kutokea Ghazl El Mahalla ya Misri, kuna Sospeter Bajana kutokea Azam Football Club, Mzamiru Yassin kutokea Simba Sports Club, Faisal Salum kutokea Young Africa, David Uromi kutokea Moroka Swallows ya Afrika Kusini, Mohamed Isa Banka kutokea Namungo. Lakini kwa upande wa washambuliaji kuna Mbwana Samatta kutokea Genk ya Ubelgiji, Simon Msuva kutokea Al Qasida FC ya Saudi Arabia, Iba Joshua kutokea Tusker ya Kenya, Saidi Hamisi Jeyara kutokea Hatab Club ya Saudi Arabia, kuna Habibu Kiombo kutokea Simba Sports Club. Kwa upande mwingine Simba na Yanga Sports Club ndizo ambazo zimeongoza kwa kutoa wachezaji wengi. Simba imetoa wachezaji 4 huku Young Africa wao wakitoa wachezaji 3. Wachezaji wa Simba ni Aishi Manula, Beno Kakolanya, Mzamiru na Habibu Kiombo, huku wachezaji wa Yanga akiwa Kibwana Shomari, Dickson Job na Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Hiyo ndiyo sini ya timu ambayo imeweza kutangazwa na kocha Hono Janza, ambapo kikosi hiki kitaingia kambini kwa ajili ya michezo ya kirafiki miwili dhidi ya Libya ikiwa ni kalenda ya FIFA. Nenda eneo la comment kwa kikosi hiki ambacho kimeweza kutangazwa na kocha Hono Janza, unakipa asilimia ngapi kufanya vizuri? Na je, umekipenda kikosi hiki? Like video hii. Asante, bye bye.